Klabu ya Young Africans imefanya mabadiliko kwenye benchi lake la ufundi kwa kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu Sead Ramović pamoja na msaidizi wake Mustafa Kodro kwa makubaliano ya pande zote mbili. Katika hatua nyingine, Yanga imemtangaza Miloud Hamdi kuwa kocha mpya wa timu hiyo. Hamdi, mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa, ni kocha mwenye uzoefu mkubwa wa soka, akiwa amefundisha timu mbalimbali barani Ulaya, Asia na Afrika. Uzoefu na mafanikio ya kocha Hamdi. Kocha Hamdi ana rekodi bora kwenye soka la Afrika, akiwa ameshinda taji la Ligi Kuu ya Algeria na kufanikisha timu yake kufika fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu wa 2015-2016 akiwa na klabu ya USM Alger. Uzoefu huu unampa nafasi nzuri ya kuisaidia Yanga kufanikisha malengo yake kwenye mashindano ya ndani na kimataifa. Mara baada ya kutangazwa rasmi, kocha Hamdi ataungana na kikosi cha Yanga na kuanza majukumu yake mara moja. Mashabiki wa Wananchi wanatarajia kuona falsafa yake ya uchezaji ikileta matokeo chanya katika kampeni za Ligi Kuu ya NBC, Kombe la Shirikisho na mashindano mengine. Baada ya kuachana na Young Africans, kocha Sead Ramović anatajwa kuwa mbioni kujiunga na mabingwa wa Algeria, Belouizdad. Taarifa za ndani zinadai kuwa uongozi wa Belouizdad unamwona Ramović kama chaguo sahihi kuimarisha kikosi chao kuelekea mashindano ya ndani na kimataifa. Je, Ramović atafuata nyayo za kocha Hamdi? Ikiwa tetesi hizi zitakuwa za kweli, Ramović atafuata nyayo za Miloud Hamdi aliyewahi kuinoa Belouizdad kabla ya kujiunga na Yanga. Uwezo wake wa kufundisha timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa unaweza kuwa kivutio kwa miamba hao wa Algeria.